Went out like that.
I'm from the gym. I went out and then I went to the gym now.
Okay. I'm not saying anything. It's just a tire. Guys, I have a 19-year-old son who cannot change a tire. A tire. I need to hire people to come do this thing. A whole man, a whole man, a whole man. Look at him. He's complaining about his car, but it's just a tire.
I think mashabiki tu wamekuwa wakipenda au wamekuwa wakimisi kusikia Zari anatokwa povu mara nyingi sana. Maana aliwazoesha kwa mapovu, so design fulani kama amepoa sana siku hizi na wanajaribu kumchokonoa kwa namna ya kitofauti tofauti. Sasa mie binafsi sijaona kasoro kwenye hii video ya kijana wa Zari ambayo Zari mwenyewe aliishare kupitia ukurasa wake wa Snapchat, lakini pia TikTok. Na ni video ya muda kidogo, lakini imekuwa ikienda viral daily na watu wakizungumzia sana hii video. Wapo ambao wamedai hawaelewi kijana wa Zari kama ni mzima ama la, wakimaanisha kwamba huenda naye tayari anajihusisha na mapenzi ya jinsia moja kama mdogo wake Rafaeli. Mnakumbuka Rafaeli mtoto wa Zari wa pili alivuma sana baada ya kwenda live na kufunguka kujihusisha na mapenzi ya jinsia moja na vitu kama hizo, na Zari alitokwa mapovu mengi sana akijaribu kumtetea kijana wake, na ilimpelekea mpaka akaingia kwenye vita nzito na Mange Kimambi. Hayo yalishapita, lakini mwonekano wa kijana wake, vile tembea yake imewavuruga wengi na wengi wakaanza kudai hayupo sawa na sio mzima. Wakati kijana anaonekana alijali kabisa, tena akatoka mazoezi, lakini kwa wabongo akatafasiliwa kwa namna ya kitofauti tofauti, na wengi wao wakihangaika kujua je, yupo sawa ama na yeye anajihusisha na mapenzi ya jinsia moja na vitu kama hizo. Sasa nataka uniambie wewe unanifuatilia hapo, kwa mtizamo wako unamuonaje kijana wa Zari? Maoni yako ni ya muhimu, yaandike hapo chini kwa boksi la maoni, na ninakuhakikishia kabisa nitapita hapo kuweza kuyasikia yale ambayo wewe umeyafunguka kuhusiana na video hii ambayo daily inakwenda viral na ikileta stories za hapa na pale. Anyway, nakukumbusha pia kuendelea kubaki na mimi hapa, ukiendelea kusubscribe, like, comment, lakini pia hutakiwi kabisa kusahau kushare, kwa sababu fika unafahamu utakapofanya hivyo, kwa upande wangu unakuwa umetisha sana tu. Kwa machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali tu usisahau tunatakiwa tena kukutana wakati mwingine. Na kupenda mno na kuthamini sana, japokuwa tu ndo hivyo kwa hivi sasa sidhani kama kuna jambo lingine ambalo ningetakiwa kulishia na wewe zaidi tu ya kukuaga nikikwambia kwa heri.